Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib, fasalawatu rabbih wa salamuhu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Ala faqad faza almuttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na kuhusieni ndugu zangu katika imani, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yote aliyoyaamrisha na kuyaacha yote aliyoyakataza. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya moja kati ya miezi minne mitukufu. Tupo ndani ya mwezi wa Dhulhijja, lakini zaidi ya kuwa tupo ndani ya moja kati ya miezi minne mitukufu, tupo ndani ya masiku yaliyokuwa bora kabisa kuliko masiku yote ya mwaka mzima. Ndugu zangu katika imani, Faridhatul Hajj ina umuhimu wa kipekee ukilinganisha na ibada zingine. Ni faridha pekee ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikawa ina mwezi maalumu, na mwezi huo ukawa kwa jina la ibada hiyo, Dhulhijja. Tukiangalia katika miezi, hakuna mwezi ambao umeitwa kwa jina la mwezi wa swala, shahru sala, shahru saum, shahru zaka. Hakuna mwezi una jina kama hilo, bali ni faridhatul hajji peke yake ndio imebahatika kupata mwezi ambao una jina la faridha hiyo, shahru Dhulhijja. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura ambayo pia ina jina la faridha hii, Suratul Hajj. Hatuna Suratul Salah, Suratul Zaka, Suratul Siyam au Saum, ila tuna Suratul Hajj. Haya yote ni kuonesha upekee wa ibada hii ya hija. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu akimwambia moja kati ya manabii wake Ibrahimu alayhi salam, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa adhin fi nnasi bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa maagizo Ibrahimu alayhi salam awatangazie watu ibada ya hija. Ibrahimu alayhi salam alileta hoja kwamba sauti yake haiwezi kuwafikia watu wote, na hoja hii aliileta baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikamilisha aya hii alimwambia, yaatuka rijalan, watakuijia watu kutekeleza ibada hii ya hija wakitembea kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wakija wakitumia vipando vya aina mbalimbali, yatina min kulli fajjin amiq, wakitoka maeneo mbalimbali ya dunia. Sasa naambiwa watangaze, na kipindi hicho si sawa na sasa hivi. Kuna vipaza sauti, teknolojia imekuwa, unaolizungumza sasa hivi dunia nzima wanalisikia. Teknolojia ilikuwa haijafikia hatua hiyo. Ibrahimu akashangaa, awatangazie watu kwa adhana, Lakini watakuja watu kutoka pande zote za dunia. Akaambiwa jukumu lako ni kufikisha, ni kutangaza, na ni jukumu letu sisi kuwafikishia watu wote. Na leo hii watu wanakwenda kuhiji katika mji mtukufu wa Maka wakitoka pande zote za dunia. Mwezi huu ni moja kati ya miezi mitukufu, moja kati ya miezi minne mitukufu, na ni moja kati ya miezi mitatu mitukufu ambayo imekwenda ikifuatana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapia. Sisi sote tunafahamu na ni mashahidi kwamba unapotaka kuapa basi lazima uape kwa jina la Mwenyezi Mungu, usiape kwa kitu kingine chochote kile. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake anaapia kwa chochote anachokitaka, lakini mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapia kwa vitu na mambo makubwa yenye uzito wa kipekee na yenye matukufu ndani yake. Ameanza kuapa kwa kusema walfajr wa layalin ashr. Ameapia kwa nyakati za alfajiri, lakini pia vile vile akaapia kwa masiku 10. Wanazuoni wameelezea masiku 10 haya aliyowapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake, wakisema kwamba kilichokusudiwa hapa ni siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea utukufu wa masiku haya na ubora wake, akasema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Abbas na ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari, ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allahi fihinna min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema ikifanywa katika masiku hayo inapendwa zaidi amali hiyo kuliko katika masiku haya. Ukifanya amali yote njema ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda utapata malipo, lakini Mwenyezi Mungu anapenda zaidi amali hizo njema ya aina yoyote ile, iliyokuwa amali njema inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifanywa ndani ya haya masiku 10. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala aljihadu fi sabilillah, ubora wa kufanya matendo mema ndani ya haya masiku 10 yanazidi hata jihadi fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam, wala aljihadu fi sabilillah, ubora wa kufanya matendo mema katika haya masiku 10 ya Dhulhijja yanazidi hata ubora wa jihadi, illa, isipokuwa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishai, labda iwe jihadi iliyochukua sura hii, mtu katoka katika jihadi na nafsi yake na mali yake yote. Imekuwa ni mara nyingi mtu anapoona dalili za kwamba yeye anaondoka, anaanza kuhusia mali yake ifanyiwe nini, anawahusia wanaobaki nyuma yake. Maana yake anaipanga mali yake baada ya kuondoka yeye itumike vipi. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, matendo mema katika hizi siku 10 za mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja yanazidi hata jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa yule mtu ambaye alitoka yeye nafsi yake pamoja na mali yake, halafu kisirudi chochote kile, huyo ndo hatuwezi kumfikia. Lakini asiyekuwa huyo, amali isiyokuwa hiyo, ukiifanya amali iliyokuwa njema ndani ya haya masiku, basi yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hata aliyokufa shahidi akitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Labda yule aliyokufa shahidi kaondoka yeye pamoja na mali yake, huyo ndio hatuwezi kumfikia. Hadithi hiyo imepokea Imamu Bukhari. Na matendo yaliyokuwa mema ya kuyafanya katika haya masiku 10 yapo mengi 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 kuliko maelezo. Tutayataja baadhi, la ala sabili alhasr, si kwamba ndio hayo tu, matendo yapo mengi. Nambari moja, alhajju liman istataa. Katika matendo bora ya kuyafanya katika haya masiku 10 Ni kutekeleza ibada ya hija kwa yule ambaye amebarikiwa, na tunawaombea wote waliosafiri kuelekea kutekeleza ibada hii, Mwenyezi Mungu awajalie ibada yao iende vizuri na iwe mabrur. Lakini pia vile vile katika matendo ya kuyafanya kwa wingi katika masiku haya 10, al-iktharu min adh-dhikri, kukithirisha kumtaja sana Mwenyezi Mungu katika haya masiku 10. Pia vile vile imaratul masajid, kuimarisha misikiti. Kuimarisha misikiti ni kwa zile harakati ambazo zinafanyika ndani ya misikiti, ikiwemo swala, kusoma Qur'ani na dhikri. Imaratul masajid, kuimarisha misikiti. Al-iktharu min as-sala, kusali kwa wingi. Tunafahamu swala za faradhi zina idadi maalumu, nyakati maalumu na rakaa maalumu, lakini swala za sunna tuzizidishe sana katika haya masiku 10. Al-iktharu min as-siyam, lakini pia vile vile tuzidishe kufunga kwa wingi katika haya masiku 10. Kama utaweza na utabarikiwa, basi funga masiku yote 9. Na tunasema masiku yote 9, tuseme masiku 10 kwa sababu siku ya 10 ni siku ya Idi ambayo ni haramu kufunga. Ukijaliwa na ukiweza kufunga, basi funga mpaka siku ya 9. Tilawatul Quran, hali kadhalika katika matendo mema ya kuyafanya katika haya masiku, tuzidishe sana kuisoma Quran. As-sadaqa, lakini pia vile vile tujikite katika kutoa sadaqa. Qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Wengi wetu kisimamo cha usiku imekuwa katika mwezi wa Ramadhani tu. Kisimamo cha usiku kipo katika miezi yote, na itakuwa ni bora zaidi kama tutatumia fursa hiyo kufanya kisimamo cha usiku katika haya masiku 10. Na la mwisho katika kuyataja yale baadhi tu ambayo tumesema tutataja baadhi, si yote, al-udhiya, ile siku ya 10 kuchinja. Sasa haya ni baadhi tu ya mambo mema ambayo tunapaswa tutumie fursa na tusiache fursa hii ikatupita bila kuitumia vizuri. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na viapo vyake, akasema washafi'i walwatri. Baada ya kuapia kwa yale masiku 10 yote kwa ujumla wake, akaapia tena kwa siku ya 9 na ya 10. Zipo kauli zaidi ya mbili katika kutafsiri aya hii washafi'i walwatri. Kauli moja inasema washafi'i hadhihi al-ayyam wa witruha, ni namba shufa ya haya masiku 10 na witri yake 2, 4, 6, 8, 10, na witri yake 1, 3, 5, 7, 9. Kauli moja imesema hivyo, lakini kauli nyingine wanazuoni wakasema washafi'i walwatri maana yake siku ya 9 na ya 10. Lakini kwa mpangilio wa aya imeanza kutaja ya 10 na ya 9, ni kufuata ule mtiririko, kwa sababu aya zote za mwanzo 5 zile zinaishia na herufi ya re: walfajri walayali na ashri washafi'i walwatri wallaili idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijri. Na ndio maana unakuta shafi'i imetangulia kabla ya witri, kwa sababu aya zote zimeishia na herufi moja ya re. Lakini makusudio ni hizi siku mbili za mwisho, siku ya 9 na ya 10. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangulia kusema mwanzo, Mwenyezi Mungu anaapia kwa kitu ambacho ni kitukufu. Haya masiku 10 yote kwa ujumla wake ni matukufu, lakini na hizi siku mbili za mwisho ni tukufu kwa matukio ambayo yanafanyika ndani ya siku hizo. Katika siku ambayo ameanza kuitaja Mwenyezi Mungu wa Shafi'i, ambayo ni siku ya 10, ni siku ya kuchinja. Lipo tukio kubwa la kuchinja. Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni bahati mbaya kwamba wengi wetu tunasubiri katika siku hii kupokea, kupewa, hatujihimizi katika kuchinja. Light kama tungejua faida na fadhila za ibada hii ya kuchinja, tungeshindana katika ibada hii, kama tutakavyoona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavyoelezea fadhila ya kuchinja. Na ndugu zangu katika imani, swala zima la uchinjaji katika siku ya 10 ya Dhulhijja, ambayo ndio siku ya mwanzo ya kuchinja, na siku tatu zinazofuatia baada ya siku hii, Lakini ubora zaidi, kama utapata nafasi, ni vizuri ukachinja ile siku ya Idi yenyewe, siku ya 10. Maana yake utakuwa si tu umechinja, lakini umefanya ibada iliyokuwa bora ndani ya masiku bora kwa ujumla wake na ndani ya siku bora kwa aina ya kipekee. Mwenyezi Mungu kaitofautisha hii siku ya 10 na ya 9. Miongoni mwa taratibu hizo za uchinjaji, mnyama anayetakiwa kuchinjwa kwanza aepukane na kasoro, asiwe na kasoro, awe ni mnyama aliyekamilika, aliyenona. Tukisema aliyekamilika na aliyenona, maana yake hata bei yake itakuwa tofauti na yule ambaye hana sifa au vigezo hivyo, na tunatakiwa tumpe Mwenyezi Mungu kilichokuwa bora zaidi, na kimsingi wala hatumpi Mwenyezi Mungu, faida inarudi kwetu sisi wenyewe. Na wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni moja kati ya wanyama wanne. Bahimatul anam ni wanyama wa miguu minne wafugwao. Wapo wengi wa miguu minne, lakini wapo wengine hawafugwi. Wanyama wa miguu minne wanaofugwa: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hawa ndio wanaotakiwa kuchinjwa. Kama unawasa, Mwenyezi Mungu amekujalia, kwa mtu mmoja anachinja mbuzi au kondoo. Kondoo ni kuanzia miezi 6, awe na umri wa kuanzia miezi 6 na kuendelea. Mbuzi awe na umri wa kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Ng'ombe awe ana umri wa kuanzia miaka 2 na kuendelea. Ngamia awe ana umri wa kuanzia miaka 5 na kuendelea. Na moja kati ya taratibu ni kwamba wanaweza kushirikiana watu 7 katika kumchinja ng'ombe mmoja au ngamia mmoja. Anawasa mtu anachinja mbuzi ng'ombe mmoja peke yake, pia inajuzu na inaruhusiwa kwamba mtu mmoja akaamua kuchinja ng'ombe peke yake bila kushirikiana na watu wengine 6 zaidi pamoja na yeye awe wa 7. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea ubora wa ibada hii ya kuchinja, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Washirikina katika zama za ujahil walipokuwa wakitekeleza ibada hii, baada ya kuchinja zile nyama walikuwa wanazijaza ndani ya Al-Kaaba na nje ya Al-Kaaba, na damu ya wanyama hao wanaipakaza Al-Kaaba. Maana yake kama vile wanampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, hakifiki kwa Mwenyezi Mungu si nyama za hao wanyama mliowachinja wala damu zake mnazozipakaza Al-Kaaba, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachofika kwa Mwenyezi Mungu ni ule uchamungu na ule utayari wa kuifanya ibada hiyo. Hili ndio linalofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutekeleza ibada hii maslahi yanarudi kwetu sisi wenyewe. Sasa utaratibu wa hizo nyama nini kifanyike? Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo akasema, fakulu minha. Kwanza walikuwa wakichinja, damu wanapakaza Al-Kaaba, nyama wanaziweka hapo mpaka ziharibike, hawali. Mwenyezi Mungu akasema fakulu minha, min hapa litab'id, kwamba anayechinja anaruhusiwa kula katika kile hicho kichinja cha udhiya, na sehemu kubwa ya kile hicho kichinja maana yake sasa akitoe. Fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar, kuleni sehemu ya hicho kichinjwa. Lakini pamoja na ruhusa ya kwamba kuleni nyinyi mliochinja, walisheni alqani'a walmu'tar. Wametajwa watu wawili. Alqani', wanazuoni wameelezea ni kwamba yule ambaye haombi, inawezekana hali yake ilikuwa ni wa kuomba, lakini haombi kwa kuona aibu, haombi kwa kuona haya, huyu pia apewe. Walmu'tar, yule ambaye hali yake imekuwa ni mbaya zaidi, akaamua kuomba, akaamua kuweka wazi hali yangu ni ngumu, akaomba, huyu pia apewe. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa maelekezo na katoa mwongozo kwamba hiyo ibada mnayoifanya ya kuchinja, makusudio yake makubwa, faida inarudi kwenu nyinyi wenyewe. Kwanza faida ya kiimani kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini faida ya pili ni faida ya kijamii. Nyinyi wenyewe mnaruhusiwa kula, lakini pia vile vile walisheni Maskini, mafakiri na majirani. Na utaratibu ulivyo, maana yake mtu akichinja kile kichinjwa chake nitakiwa agawe mafungu matatu yaliyokuwa sawa. Anaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama udhiya inagawanywa vipi. Mwaka mmoja ulikuwa ni mwaka wa njaa katika mji wa Madina. Akatoa maelekezo kwamba wanapochinjwa hao wanyama, kwa kuwa ulikuwa ni mwaka wa njaa, watu wana njaa, alitoa maagizo kwa wale watakaopata fursa ya kuchinja, basi mtu aweke nyama akitumia siku 3 tu. Kama familia yako kwa siku mnakula kilo 1 au kilo 1.5, maana yake hazitozidi kilo 4.5 mpaka 5, hazitozidi kilo 5. Sawa sawa umechinja ng'ombe au umechinja mbuzi kwa mwaka huo, ilikuwa amri ni kuweka kitoweo cha siku 3 tu. Umechinja ng'ombe ana kilo 80, ana kilo 100, basi weka kwa ajili ya familia yako, na kipimo ni kile kile cha kawaida cha siku zote, nyama au kitoweo cha siku 3. Mwaka uliofuatia, kwa kuwa ulikuwa ni mwaka ambao mvua zilinyesha vizuri na hakukuwa na matatizo yote ya chakula, ikaja ruhusa ya kwamba aliyechinja agawe kile alichokichinja mafungu matatu. Fungu moja ni kwa ajili yake na familia yake, fungu la pili ni kwa ajili ya majirani, na fungu la tatu ni kwa ajili ya masikini. Katika hadithi ambayo ameisimulia Said bin Jubair akiipokea kutoka kwa Imran bin Hussein kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpa maelekezo na maagizo binti yake Fatima, akamwambia, ya Fatima, qumi ila udhiyatik fashhadiha, ewe Fatima, simama uende ukashuhudie ile ibada yako uliyoitoa ya udhiya, kwamba kuna mtu anachinja kwa niaba yako, nenda kashuhudie. Fa innahu yughfaru laki, hii ibada kwa kuitekeleza utasamehewa. Inda awwali qatratin taqtaru min damiha, pale linapodondoka tone la kwanza tu la yule mnyama anapochinjwa utasamehewa. Utasamehewa nini? Kullu dhanbin fa'altihi amaltihi, kila kosa ulilolifanya kwa tone la kwanza tu. Sasa hizi ndio faida za kuchinja. Ndio maana nikasema kama tungejua faida ya kuchinja tungeshindana katika ibada hii. Ibada zingine unaambiwa inafuta makosa ya mwaka mmoja au mwaka mmoja wa mbele na mwaka mmoja uliopita, lakini ibada hii ya kuchinja, Fatima anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam itapelekea ukasamehewa makosa yote uliyoyafanya. Waquli, lakini useme anapochinjwa huyo mnyama kwa niaba yako, inna salati, useme maneno haya, hakika ya swala zangu zote ninazozisali kila siku, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillahi rabbil alamin. Hivi vyote vipo katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlezi wa walimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika katika kuyafanya haya. Hatuyafanyi haya kwa ajili ya mwingine yeyote yule isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wabidhalika umirtu, na mimi nimeamrishwa kuyafanya haya na kuwa na imani hii. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Msimulizi wa hadithi Imran anasema, qultu ya Rasulullah, hadha laka wa li ahlik wa li ahli baitik, je, hili ni linakuhusu wewe na familia yako hasa? Fa ahlu dhalika antum, nyinyi mnastahiki. Am lilmuslimina amma, au huku kufutiwa madhambi kupitia ibada hii inawahusu waumini wote? Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal lilmuslimina amma, kufutiwa madhambi kwa kutekeleza ibada hii kuna wahusu waumini wote. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwa Allahi azza wa jalla, ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia hutuba yetu, miongoni mwa taratibu za kuchinja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ashru min dhilhijja, yanapoingia masiku 10 ya Dhilhijja, wa arada ahadukum an yudhahi, na mmoja wenu akataka kuchinja, ameazimia na wasa huo anao, basi yatakapoingia tu masiku 10 haya, basi haipendezi kwake yeye akakata kucha au kupunguza nywele. Hii ni katika sunna za kuchinja. Tunapoelekea katika ibada hii ya kuchinja, kama umebarikiwa, umejaliwa mwaka huu umekusudia kuchinja, basi ni kuanzia tu pale yanapoingia haya masiku 10, ni sunna kuto kunyoa nywele, kupunguza au kuto kukata kucha. Lakini hii ni kwa yule ambaye anachinja. Kama ni katika familia, ni baba wa familia, yeye ndio anachinja, basi huyu ndio hatakiwi kupunguza nywele wala kukata kucha. Familia yake, mke, watoto wao wanafanya haya, wala kwao si makruhu. Lakini kwa kumalizia, cha mwisho alichowapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walwatri, ambayo ni 9. Tulianza 10 kabla 9 kufuata ule mtiririko wa aya ilivyokuja, washafi walwatri. Lakini walwatri ni ile siku ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapia kwa siku hii. Kuna nini? Kuna tukio gani kubwa? Ndugu zangu katika imani, katika siku hii ya 9 kuna tukio kubwa, na tukio hili ni kufunga saumu ya Arafa. Kwa wale ambao hawapo katika ibada ya hija, ni sunna kufunga siku hii. Faida zake ni kwamba saumu ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka huu tulionao na mwaka mmoja mbele, inafuta madhambi ya miaka miwili. Sasa tukizijua fursa hizi, ndugu zangu katika imani, yote tuliyozungumza, siku 10 zote, fursa zilizomo ndani yake, siku ya 9 na ya 10 kuna fursa. Siku ya 9 kuna fursa ya kufunga tukasamehewa madhambi ya miaka miwili. Siku ya 10 tuna fursa ya kuchinja, ile damu inavyomwagika kusamehewa madhambi yetu yote. Kwa nini tuziache fursa hizi zitupite? Tuliwahi zungumza kwamba utukufu wa pepo ya Mwenyezi Mungu alivyoiandaa, haingii peponi mtu mwenye dhambi hata moja. Na kwa sababu haingii peponi mwenye dhambi hata moja, Mwenyezi Mungu atokea fursa mbalimbali za kufika kwake tukiwa hatuna dhambi hata moja, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakaye kwenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa amesalimika, madhambi yote yamefutika kwa fursa alizozitumia zilizopo hapa duniani. Sasa fursa zenyewe ndio hizi, tusipozitumia vizuri, ipo fursa ya mwisho ya kwenda kusafishwa kwa moto wa Jahannam. Hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, tutakuwa katika uwanja maalumu kuelekea mwelekeo maalumu, kutoka katika uwanja wa hesabu kwenda katika pepo, katikati yake ndio kuna shimo la Jahannam, na hiyo njia ya kupita ni nyembamba kuliko unywele. Tutapita hapo. Kuna watu kutokana na matendo yao yalivyokuwa mazuri na namna walivyozitumia fursa vizuri hapa duniani, watapita kufumba na kufumbua. Lakini kuna watu kwa kuzembea kuzifanya ibada, kwa kuzembea kutozitumia fursa, watapita taratibu, maana yake watakuwa wanaungua, yale madhambi yanadondoka, ili afike kule ambako anakwenda, ambako ni peponi, akiwa hana dhambi hata moja. Kwa nini tuziweke nafsi zetu katika mazingira magumu kama haya, kwenda kusafishwa madhambi yetu kupitia moto wa Jahannam, wakati fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea zipo nyingi? Tunadhani kwamba swala la kuchinja ni la watu maalumu, linatuhusu mimi na wewe. Nani asiyetaka kufutiwa madhambi? Nani asiyetaka kwenda peponi? Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridaka anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.